Vijana hawa huwa wanachunga ng'ombe wenyewe, vijana hawa wa mradi. Sasa kawa na taarifa kwamba kuna ng'ombe wako sehemu wanauza Misasi, na baadaye tupaendelea kufanya uchunguzi, nauliza vijana, mmehesabu ng'ombe? Akasema tumehesabu, lakini kuna upungufu wa ng'ombe. Kwa zile taarifa na ile taarifa ambayo ilikuwa Misasi ikahusiana tukio kwamba wale ng'ombe watakuwa ni hao hao wa mradi huu wa vituo atamizi, na ndio mmeona kwenye gari kuna mtuhumiwa ambaye alikamatwa na jeshi letu la polisi limeweza kumhoji na kuna maelezo ambayo ameyapata na amekiri kwamba alihusika katika kuchukua kuwaiba hao ng'ombe.
Tumeshakamata wezi watatu, huyo mtumishi mmoja na huyo kijana ambaye mmemwona kwenye gari. Huyo alienda kuonyesha ambapo, kwa sababu akiiba zile ng'ombe ili kutofautisha na ng'ombe za, ili kufananisha na ng'ombe za mtaani wanatoa heleni. Sasa akishatoa heleni, maana yake mnunuzi yeyote anaweza kanunua. Walishafanya hilo. Huyu alienda kuonyesha hizo heleni walizifukia wapi baada ya kuiba na kuwatoa hizo heleni. Mkakati tunao mzuri sana, tunayo intelligence nzuri mno. Yaani kwa sasa jinsi tulivyo, huwezi kuanzisha tukio alafu kafika nalo mwisho. Ndio maana unaona walifanya attempt ya kwanza, attempt ya pili, attempt ya tatu wamekamatwa. Kwa hawezi kufanya chochote. Tumeshaweka utaratibu wetu mzuri sana. Attempt yoyote kuanzia sasa maana yake lazima akamatwe. Mmoja ni mtumishi. Kwa sisi nilichomwelekeza manager, yani huyo mtu hahitajiki tena hapa na asije akakanyaga tena hapa katika mazingira haya. Na hiyo ndio kutoa mfano. Whether ataachiwa huko mahakamani au whatever itakavyokuwa, lakini hapa hata kanyaga tena, maana yake ameshajifukuzisha kazi. Alikuwa ni mtumishi wa mkataba, kwa hiyo mkataba wake hatuhitaji kuendeleza tena, maana yake umeishia hapo leo.